E bana, kutoka katika ukurasa wa kwake Harmonize huko katika mtandao wa Instagram, basi Harmonize amempa shout nyingi sana msanii wa nyimbo za Injili kwa kuandika kwamba mziki wa dini unasikilizwa sana. Kuna namna Joel Lwaga anafanya mziki huu uonekane kuwa rahisi na mzuri, upendwe na watu wengi. Yani kwa kuthibitisha hilo, basi you can see how wasanii wa nyimbo za dini wanashika nafasi za juu zaidi katika badala ya wasanii wanaoimba kizazi kipya. Proud to see this voice of God shine Boomplay Tanzania Harmonize. Sasa huyo ni Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ambapo wameamua kuweka wazi wasanii ambao wanafanya poa katika mtandao huo wa Boomplay, ambao mtandao huo kwa hivi sasa unazidi basi kuwa na wafuatiliaji wengi siku hadi siku. Mtandao wa Boomplay umekuwa ukisikilizwa na ukifuatiliwa na watu wengi sana hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania watu wengi wamekuwa wakifuatilia nyimbo za Injili siku hadi siku. Chati zinaonyesha kwamba wasanii ambao wanafuatiliwa sasa hivi kwa kasi sana ni Harmonize, afu namba 2 ni Joel Lwaga, namba 3 ni Mwamba yule kutoka Rwanda. Bas bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.